Aliye kama yeye. Ni wengi wametamani kuwa mahali hapa siku kama hii ya leo, lakini angalia upendeleo ambao Mungu ama mwanzilishi amekujalia wewe na mimi. Sio kwa ati tunafaa sana, lakini ni kwa neema tu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Hakika tuimbe, tumwabudu Mungu wa mwanzilishi, tukitafakari ya maneno na tuombe Roho Mtakatifu, maana ni yeye ndiye mwenye ambaye anatushindia kila kitu. Karibuni tumwabudu Mungu. Oh, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna Mungu kama Tumlilie Mungu wetu wa mwanzilishi, maana tunatenda mengi yaliyo kinyume cha mapenzi yake, maana hatuna msaidizi, hatuna Roho wake wa kutuwezesha kutenda yaliyo mapenzi yake. He Baba wa mbinguni, utusamehe. Mungu wa mwanzilishi, tusamehe, tujalie Roho wako. Ikila humekitile wala kila kata la Baba ila mushikile la tikela. Hallelujah. Hallelujah. Tusamehe Baba, tusamehe Mungu. Need your Holy Spirit, Lord. Guide us through, Jesus. Yes, Father, the Holy Spirit. Guide us, oh Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Oh, thank you, Jesus. Yote, yote yawezekana alipo Roho, inawezekana. Yote yanawezekana, yote yanawezekana. Alipo Roho, yanawezekana. Yote, Karibisha dada Milka. Karibu. Haleluya! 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 Ninaamini kwamba Roho Mtakatifu ameweza kushuka mahali hapa. Na kwa kweli Mungu wa mwanzilishi anapendezwa katika sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kumtukuza tukisema apokee sifa Mungu wa mwanzilishi. Hakika hakuna Mungu wa kuinuliwa na kuabudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Shangwe na vigelegele kwa Mungu wa mwanzilishi. Haleluya. Makofi ya shangwe na vigelegele. Pokea sifa e Mungu we. Pokea sifa e Mungu we. Pokea sifa e Mungu sema. Pokea sifa e Mungu we. Haleluya, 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 eh. Haleluya, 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 eh. Pokea sifa e Mungu we. Pokea sifa e Mungu we. Pokea sifa e Mungu sema. Pokea sifa e Mungu we. Haleluya. Haleluya, eh. Haleluya. Haleluya, eh. Aya, imbia Yesu moyo wangu we. Aya, imbia Bwana moyo wangu we. Aya, imbia Yesu moyo wangu we. Aya, imbia Bwana moyo wangu we. Kusanyiko la watakatifu leo kwa kila kitu tumwimbie na malaika. Kusanyiko la watakatifu leo kwa kila kitu shangilia Yesu, shangilia Yesu. Milima, wanyama, mabonde, vijana, wazee, duniani na angani, tumwimbie. Pokea sifa e Mungu we. Pokea sifa e Mungu we. Pokea sifa e Mungu sema. Pokea sifa e Mungu we. Haleluya. Haleluya, eh. Haleluya. Haleluya, eh. Shangwe na vigelegele kwa Mungu wa mwanzilishi. Aya, imbia Yesu moyo wangu we. Aya, imbia Bwana moyo wangu we. Aya, imbia Yesu moyo wangu we. Aya, imbia Bwana moyo wangu we. Kusanyiko la watakatifu leo kwa kila kitu tumwimbie na malaika. Kusanyiko la watakatifu leo kwa kila kitu shangilia Yesu, shangilia Yesu. Milima, wanyama, mabonde, vijana, wazee, duniani na angani, tumwimbie. Pokea sifa e Mungu we. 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 Wapi nduru kwa Yesu?
Wandugu, haleluya, haleluya. Wamama mpo, haleluya, haleluya. Sote twende, haleluya, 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 haleluya. Tumcheze Yesu. Ai, imbia Yesu moyo wangu we. Ai, imbia Bwana moyo wangu we. Ai, imbia Yesu moyo wangu we. Ai, imbia Bwana moyo wangu we. Kusanyiko la watakatifu leo kwa kila kitu tumwimbie na malaika. Kusanyiko la watakatifu leo kwa kila kitu shangilia Yesu, shangilia Yesu. Milima, wanyama, mabonde, vijana, wazee, dunia na anga, tumwimbie, pokea sifa ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ni jioni njema.
It is a good evening.
Mungu wa mama mwanzilishi ametupa kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu.
God of the Founder Mother has given us by the prayers of his servant Emmanuel K. Mzungu.
Kwa maombi yake
By his prayers,
tumeshindishwa salama,
we have stayed the whole day well.
tumekula, tumekunywa.
We have taken our lunch, we have taken drinks.
Amen.
Amen.
Tumewezeshwa
We have been enabled
kuona tunaamuka salama
to see that we are waking up safely
mpaka tumeletwa pamoja jioni ya leo.
until again we have been brought safely this evening.
Ni jambo la kumshukuru Mungu wa mama mwanzilishi.
It's something worth thanking the God of the Founder Mother.
Yote yametimia hayo kwa maombi ya mtumishi wake.
All that is coming to pass by the prayers of his servants.
Ndio inatupasa kumshukuru Mungu kwa kila jambo.
That's why we ought to thank God in all ways.
Wewe umeona ukiinua mguu unainuka.
You find that if lifting your hair, your leg and it's lifting,
Umeona ukifanya mkono hivi unaenda vile unavyotaka.
you see that you can swing your hand and it goes the way you want.
Mwingine ametamani ainue mguu hakuweza,
One has wanted to lift up his leg, but he was unable because God has refused.
maana Mungu amekataa. Lakini wewe umetiwa nguvu na mimi.
But you have been strengthened together with me.
Amen.
Amen.
Umeona ukiambiwa tusimame tuimbe unawezeshwa kuinuka.
You find that when you are taught to stand up, we sing, you are unable to stand.
Ni Mungu amekubali.
That is, God has agreed.
Mwingine amejaribu, mishipa ya kiuno imekataa.
Somebody has tried, but the muscles at his loins have refused.
Ndio inatupasa tumshukuru Mungu kwa kila jambo.
That's why we ought to thank God in all ways.
Amen.
Amen.
Mimi nikiwa hapa si kwamba ni kitu bora.
When I stand before you, it's not that I'm so worthy.
Hata mimi huamka sijui kama nitasimama hapa.
In fact, I wake up not knowing that I come to stand before you.
Kutembea mchana wote siwazi kusimama hapa.
I walk the whole day not thinking about standing before you.
Hata saa moja.
Not at all, not even for an hour.
Amen.
Amen.
Maana mtumishi wa Mungu yuko.
Because the servant of God is there.
Yeye ndiye alipewa fimbo.
He is the one who was given the rod.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini asemapo simama ushuhudie, ndio huwa sasa fahamu zinageuka sasa.
But when he says, you stand up and testify, now that the time my understanding comes back.
Si kwamba ni bora, hakuna aliye bora dunia hii.
It's not that I'm so good. There isn't anyone who is more good in this world.
Si kwamba anaweza kitu, hakuna awezaye kitu dunia hii.
It's not that I can do things. There isn't anyone who can do things in this world.
Pengine wewe ukitembea wajisikia mimi naweza.
Maybe when you walk, you think that you are worthy.
Mimi nikitembea sijioni naweza
But I walk, I don't see myself as worthy.
hata saa moja.
Even for an hour.
Haleluya.
Hallelujah.
Niweze nini?
Able to do what?
Heri wewe unaona unaweza.
Maybe you think that you are able.
Heri wewe unaona unaweza, mimi siwezi kitu.
Maybe you see that you are able, but I'm not able.
Haleluya.
Hallelujah.
Atuwezeshaye kufanya kila jambo ni Yesu Kristo mwenyewe.
The one who enables us to do all things is Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Nasema Mungu wa mama mwanzilishi.
We are saying the God of the founder mother.
Maana nikisema hivyo kuna uwezo.
Because once I say that, there is power.
Na nikwambia jana nikisimama hapa, nikipewa kusimama hapa nikushuhudie,
And I told you yesterday when I stand here, when I'm enabled to stand before you to testify, I'm not worried at all because the servant of God is here and the church elders are also here.
sina wasiwasi, maana mtumishi wa Mungu yuko na wazee wa kanisa wako, hao ndio wamenilea.
They are the ones who have brought me up.
Huwa nimepewa kukushuhudia wewe,
So I'm given only to testify to you.
si kwamba wewe huna ushuhuda, lakini kila jambo apangaye ni Mwenyezi Mungu.
It's not that you have no testimony, but everything is planned by God.